Pendo lenye maumivu sehemu ya 35. Mimi naitwa Felix Mwenda. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo nilifika kabisa mpaka nyumbani kwa Amina, nikaambiwa kwamba yupo. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 35. Mwanaume yule akanijibu jibu hilo kikavukavu tu. Sura alikuwa ameikunja. Sikuwa na namna yoyote zaidi ya kugeuka kwa ajili ya kuondoka tu. Na wakati nilikuwa nimeshalitupia mgongo geti hilo, mara nikasikia nikiitwa, "We kijana." Nilipogeuka tu nikakutana na mwanaume yule wa awali akiwa anaishusha simu yake kutokea sikioni. Akanipa ishara ya kuniita. Nikazipiga hatua kumsogelea huku nikijiweka kiumakini kukabiliana na lolote ambalo lingeweza kunitokea. Nikamfikia yule mwanaume. "Ingia, madam anahitaji kukuona." Niliingia ndani ya geti hilo huku nikiwa nimebaki kwenye mduwazo. Madam huyu alikuwa ameniona saa ngapi? Nilikuwa najiuliza, lakini sikuendelea kujiuliza sana kwa sababu nilikuwa nafahamu jumba kubwa kama lile haliwezi kabisa kukosa teknolojia. Geti likafunguliwa na mwanaume yule akaanza kunisindikiza. Tuliingia ndani na kisha kuniacha sebuleni. Akanielekeza chumba cha kuingia. Nikazipiga hatua kuingia. Nilikikumbuka vyema chumba kile. Nilikuwa nakumbuka vizuri kile chumba. Nilikuwa nimeshawahi kuingia siku ya kwanza kuingia ndani ya nyumba hiyo nilipokutana na Amina. Yule mwanaume akaniacha pacha pale na kisha kupotea. Nikazipiga hatua na kisha kufuata mlango. Nikaufungua na kuzama ndani. Macho yangu yalitua kitandani nilipokuwa nimekutana na mtu mwenye mavazi ya kidaktari. Alikuwa anamhudumia mgonjwa aliyopo kitandani. Nilishangaa sana. Nilishangaa sana kumuona mtu aliyekuwa amevaa mavazi ya kidaktari. Hans Peter. Sauti niliyokuwa naifahamu kabisa iliweza kusikika kutokea kwa yule mgonjwa aliyekuwa kitandani. Nikamsogelea ili nimuone niweze kuhakikisha kama nilisikia sauti yake ndiye mwenyewe. Nikasogea pale. Ya, Amina. Niliita kwa mshangao sana mara baada ya kumfikia mtu yule. Amina kaikamatia mikono yangu kwa akiwa ananitazama. Machozi yalikuwa yanamtoka machoni mwake. Alikuwa analia Amina. Alinishika tu Amina mikono yangu huku akiwa analia pale kitandani. Umepatwa na nini Amina? Nikamuuliza swali hilo nikiwa namtazama sambamba na kuyafuta machozi yake. Samahani sana Hans. Nimeshindwa kutimiza kile ambacho tulikubaliana. Amina akazungumza huku akiwa analia. Bado nilikuwa nimebaki njia panda tu. Nilikuwa najiuliza. Nilikuwa nimebaki njia panda bila kujua kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Dokta, Amina akaita akiwa anamtazama yule daktari aliyekuwa amesimama pembeni yake. Daktari akaangaza macho yake kumtazama Amina. Amina akamuonyesha ishara fulani hivi daktari. Basi mara baada ya ile ishara, daktari akalifunua shuka ambalo lilikuwa limeufunika mwili wa Amina. Njoo huku. Daktari akazungumza akiwa ananiita huku akiwa bado kailishikilia lile shuka. Nikasogea upande ule, nikaipenyeza macho yangu ndani ya shuka ile. Nilikutana na sehemu tatu katika mwili ule wa Amina zilikuwa zimefungwa kwa bandeji. Ilikuwa ni kifuani karibia na titi la kushoto, kwenye mkono wa kushoto karibu na bega, lakini pia ilikuwa imefungwa bandage kwenye mkono huu huo sehemu ya maungio. Nilikuwa nimestaajabu tu. Ni nini hiki? Niliachia swali hilo nilikuwa namtazama daktari. Kabla daktari hajazungumza lolote, Amina kaanza kuzungumza. Hansi, Emily alikuwa na lengo la kuniua leo. Kijana wake ndiye aliyenishambulia na risasi. Amina alizungumza vile huku akiwa anazivuta kamasi za kilio. Hakika niliyahisi maumivu yake. Nilikuwa nimehisi vile ambavyo alikuwa anaumia Amina. Pole sana Amina. Kwa hivyo mtoto amemchukua au? Hapana. Nilivyohisi tu kwamba nafuatiliwa nikaamua nimueleze akimbie. Amekimbia muda mchache kabla sijavamiwa na watu wa Emily waliokuwa wakinifuatilia. Kwa hivyo Winnie atakuwa amekimbilia wapi? Amina akajigeuza na kisha kujiweka sawa kabla ya kujibu swali hilo.
Nilimwacha tu maeneo ya njia panda ya kuelekea ofisini kwako. Nikamuuliza kama nafahamu kazini kwako. Akasema ndio anapafahamu, na ndipo nikaamua nimuelekezea kufuata. Kama atakosea kupafahamu basi aende kule alipokuwa akisoma zamani. Mungu wangu, sijui atakuwa wapi huyo binti. Hamjakutana naye kwani? Hapana Amina, hapana. Yaani mpaka nafika hapa sijafanikiwa kabisa kuonana naye. Basi kamtafute. Kamtafute mtoto. Winnie amenieleza mengi kumuhusu Emily. Emily ni mnyama. Mtafute Winnie. Naomba sana umtafute Hansi. Amina alizungumza vile kwa hisia huku akiwa anatokwa na machozi. Nilibaki nikiwa namtazama huku simanzi kitanda ndani ya moyo wangu. Nilikuwa naumia pia katika moyo wangu. Nilikuwa naumia sana mara baada ya Amina kunieleza kile ambacho kilikuwa kimetokea. Nenda Hansi, naomba uende. Usipoteze hata muda. Usijali kabisa kuhusu mimi. Mtafute kwanza mtoto. Mtoto amenigusa sana yule Hansi. Bado ni mdogo kuhandle stress ya Hansi. Sikutaka kusubiri tena kuambiwa kwa mara nyingine. Nikajiondoa chumbani mle kwa huzuni ikiwa imetawala katika moyo wangu. Nilifanikiwa kutoka na kufika nje ya mjengo ule. Nikaanza kuzipiga hatua kuifuata barabara aliyokuwa amenielekeza Amina kwamba amemwacha Winnie. Mara baada ya mwendo mrefu, nilifanikiwa kufika kwenye njia panda ya kuelekea ofisini kwangu. Nikaanza kuifuatisha barabara hiyo huku nikiwa natazama alama za nyayo za mtoto. Nilishindwa kabisa hata kuelewa kwa sababu nilikuwa nimekutana na nyayo za watoto kama 10 hivi. Nilisimama nikiwa nimeshika kiuno changu nikiangaza huku na kule. Nilichanganyikiwa sana kutomuona binti ule. Jasho lilikuwa likinichirizika mwili mzima. Nilikuwa nimechanganyikiwa. Hata nilipofika ofisini pia sikuweza kumuona Winnie. Nilijaribu sana kwenda hadi shuleni alipokuwa anasoma, napo Winnie hakuwepo. Niliamua kwenda nyumbani kwa Hasani, lakini nako hakuwepo pia. Nilibaki kwenye duazo zito na sijue kabisa binti alikuwa ameelekea sehemu gani. Nilihangaika mpaka mwisho wa uwezo wangu. Hatimaye nikachoka, lakini Winnie bado hakuweza kupatikana. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ngumu sana katika maisha yangu. Wakati bado nilikuwa naendelea kumtafuta Winnie alipoelekea bila mafanikio, nikazipokea taarifa nyingine ngumu. Mwili ulipata ganzi, hata zile nguvu ambazo nilikuwa nazo awali kabla ya taarifa hizo pia zikaniishia. Zilikuwa ni taarifa mbaya sana. Hivi ni kweli ama naota? Nini? Ni kweli Amina? Kwa nini Amina? Mbona umeenda mapema mno mama? Mbona mapema Amina? Mbona mimi nilikuwa nimeshakubali kuishi na wewe? Si nilikuwa nimeshakubali tayari kukuoa Amina? Amina. Amina wewe mbona umeniweza mimi? Hivi ni kweli Amina sitokuona tena mimi? Au ni taarifa za uzushi kama zile za awali? Amina, mimi naamini kwamba huu ni uzushi tu. Naamini haujafa bado Amina. Nikajikuta nikiwa nalia mara baada ya kuzipata taarifa zile kupitia ujumbe mfupi wa maandishi uliotuma ndani ya simu yangu. Ulikuwa na ujumbe uliotuma kupitia namba ya Amina ukionyesha kwamba Amina hayuko tena duniani. Nilibaki nimeganda. Nilikuwa naangalia ujumbe ule bila kuamini. Akili iligoma kabisa kuamini kama Amina alikuwa amefariki. Sikuwa naamini kabisa kama Amina alikuwa amefariki. Sikuwa naamini. Sikuwa tena na hamu ya kuendelea kuwepo katika ofisi yangu. Nikafunga ofisi huku nikiwa katika simanzi nzito sana katika moyo wangu. Nilikuwa sihitaji kabisa kuamini zile taarifa nzito kiwepesi kiasi kile. Nikaamua kufunga safari hadi kwenye nyumba aliyokuwa anaishi Amina. Getini nikafanikiwa kupita baada ya kukuta geti liko wazi. Nikazama ndani. Kabla sijaufikia mlango wa kuingia ndani ya nyumba hiyo, akanijia mwanaume yule niliyekuwa nimekutana naye siku iliyopita. Akanifikia, akanisimamisha na kisha kuanza kunisearch kabla ya kuniruhusu niingie. Eti na kweli Amina amefariki? Nilimuuliza swali hilo mwanaume yule, lakini hakujibu jambo lolote zaidi ya kubaki kimya tu. Nikazama ndani, na kwa kuwa mazingira ya nyumba ile nilikuwa nimeyajua, sikupata kabisa tabu ya kukijua chumba cha Amina. Nikafanikiwa kufika katika chumba ambacho mara zote nilipokuwa nahitaji kuonana na Amina, basi nilikuwa nakitumia chumba hicho. Nikaufungua mlango huku mwili wote ukiwa baridi unatetemeka. Niliingia mle ndani. Mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni daktari aliyekuwa ameketi kwenye kiti pembeni ya kitanda. Alikuwa anaangalia mwili uliofunikwa kwa shuka jeupe.
Nikazama ndani moja kwa moja. Daktari, naomba usiniambie kabisa kwamba huyu aliyelala hapa ni Amina. Nilizungumza macho yakiwa ameshabadilika rangi na kuwa mekundu. Nilikuwa namtazama daktari. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.